Hasa kwenye michezo, na alikuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Simba mwanzoni kabisa wa miaka ile ya 90. Sasa hebu tuende kumsikilize Azim Dewji.
Mzee Warioba, nikawa namuuliza haya maji yote ya Lake Victoria yanaondoka. Mzee Warioba akaniambia kulikuwa na mikataba miwili wakati tunapata uhuru. Mkataba mmoja ilikuwa Dar es Salaam hapa bandarini, ile gati namba 1 ilikuwa ni mali ya Rwanda na Burundi, na mkataba wa pili ulikuwa ni maji ya Ziwa Victoria ambayo tulikuwa haturuhusiwi kuigusa. Sasa ilikuwa nashangaza kwamba maji ya kwetu hapo sisi wenyewe tusipewe ruhusa ya kuitumia. Lakini akasema mwalimu, tulipopata uhuru akakataa kwamba hii bandari ya Dar es Salaam haiwezi ikawa ni mali ya Rwanda au Burundi, itakuwa hatuta saini huo mkataba. Kwa hiyo ule mkataba akaupinga na hakusaini. Ndio maana tangia siku ile hiyo ikawa ni sehemu ya Dar es Salaam. Lakini ile ya pili nilipozungumza naye akaniambia lakini kuna challenges. Kwa hiyo nilimfuata Madam Lowassa nikamwambia kwamba inawezekana vipi hapa watu wanaona maji lakini wanashindwa kuitumia, lakini watu ambao wako kilomita 5,000 wanatumia hayo hayo maji alafu wanatuagizia, wanaletea mchele na sukari wanatuuzia. Kwa hiyo hii si sawa sawa. Kaniambia ni kweli, anaifanyia kazi. Nimemsikia mzee Warioba anazungumza, ni kweli kwamba kitu ambacho kimoja wa Tanzania ambayo hawatamsahau ni yeye kuweza kufanikisha hayo maji yaweze yakatumia. Tabora kusingekuwa na maji, Shinyanga isingekuwa na maji, wala Nzega isingekuwa na maji kama isingekuwa usimamizi madhubuti wa marehemu Lowassa. Lakini marehemu Lowassa vile vile alikuwa ni mtu wa kufuatilia kwa karibu vitu ambavyo anapotaka kufanya. Nakumbuka kuna siku alikuja hapa pa Dar es Salaam akamuuliza mkurugenzi kwamba hii barabara linaisha lini? Basi mkurugenzi akamwambia wiki 3. Basi tabia yake ilikuwa anafungua dairi yake, wiki 3 baadaye ana noti kwamba hapo ndio nilipoambiwa. Sasa zinapofika wiki 3 anafungua ile peji, maana atakuwa ameshafika kwenye peji, anapigia simu. Sasa watu wakawa wanajua huyu anafuatilia, lakini ndio kazi yake. Kiongozi huwezi ukawa kiongozi kama hujui namna kujipanga na kufuatilia. Kwa hiyo nasema alikuwa ni mfano mzuri wa kuigwa. Vijana wa siku hizi vile vile wajue kwamba unapopewa jukumu basi lazima utumikie, na alikuwa ana uchungu sana na nchi. Kwa hiyo naomba tu kwamba Watanzania wengine vile vile wajue kwamba hii ni nchi yetu wote. Siku yote unapotakiwa, sio lazima uwe kiongozi. Unapoona kuna kitu unakukera, basi utoe ili wengine watakusikia. Asante sana, na namuomba Mwenyezi Mungu aweze kumlaza mahala pema. Asante.
Na mtazamaji wa Maelezo TV, huyo alikuwa ni Azim Dewji akieleza.